Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine tena kufuatilia habari zinazotokea katika Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa zile tulizokuandalia, UNHCR yazindua mapendekezo yake kwa Muungano wa Ulaya kuhusu ulinzi wa wakimbizi. MINUSCA warejesha doria katika mji mkuu wa Afrika ya Kati, Bangui, na leo mashinani tutakuwa nchini Bolivia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikisalimu leo Alhamisi ya Januari 9 mwaka wa 2020. Karibu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limezindua mapendekezo ya matamanio lakini yanayoweza kufikiwa kwa urahisi kwa mwaka huu wa 2020 kwa Croatia na Ujerumani na ambao ni marais wa Baraza la Muungano wa Ulaya EU. Mapendekezo hayo ni kuhusu ulinzi kwa wakimbizi. Brenda Mbaitsa na taarifa zaidi.
Urais na mpango uliokusudiwa na EU kuhusu uhamiaji na hifadhi vinatoa fursa za kipekee za kulinda kwa ubora watu waliohamishwa kwa lazima na pia watu wasio na utaifa barani Ulaya na nje, wakati wanaunga mkono nchi wenyeji. Tunapoingia katika muongo mpya na kufuatia mafanikio ya mkutano wa kimataifa kuhusu wakimbizi, Muungano wa Ulaya chini ya urais wake una nafasi wa kufanya mwaka 2020 kuwa mwaka wa mabadiliko wa ulinzi mkubwa kwa wakimbizi, amesema Gonzalo Vargas Llosa, mwakilishi wa kanda wa UNHCR kuhusu masuala ya Muungano wa Ulaya. Mapendekezo ya UNHCR yanajikita katika mfumo wa hifadhi wa kawaida na unaofaa ndani ya Muungano wa Ulaya EU kupitia mageuzi endelevu na msaada wa kifedha kwa nchi ambazo zinawakaribisha watu waliolazimika kuhama makwao nje ya Muungano wa Ulaya. UNHCR imesema ndani ya EU taratibu za haki na za haraka za hifadhi zinahitajika kuanzishwa ili kuamua haraka nani anahitaji kinga ya kimataifa na nani hahitaji. Watu wanaostahili ulinzi wanapaswa kupewa hadhi haraka na kupokea msaada kwa ujumuishaji. Wale ambao hawastahili aina yoyote ya ulinzi wanapaswa kusaidiwa katika kurudi kwao. Muongo uliopita ulikuwa wa kuhamishwa. Muongo huu unaweza kuwa na kwa kweli unapaswa kuwa mmoja ya suluhisho kuanzia sasa katika mwaka 2020, amesema Vargas Llosa, na kuongeza kuwa kwa kuunga mkono nchi kubwa zinazohudumia wakimbizi nje ya Ulaya, EU pia inaweza kusaidia wakimbizi kustawi na sio kuishi tu. Asilimia 85 ya wakimbizi wote duniani wako katika nchi za jirani na wanakotoka na pia katika nchi zinazoendelea. Pia msaada wa kifedha unahitajika.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR ujulikanao kama MINUSCA umerejesha shughuli za kushika doria katika mji mkuu Bangui au PK5 huko CAR. Priscilla Lecomte na maelezo zaidi.
Hatua hiyo imekuja kufuatia ombi la jamii baada ya mgogoro wakati wa kipindi cha Krismasi kati ya wafanyabiashara na vikundi vya watu waliojihami ambao hushikilia mji huo, ambako watu zaidi ya 30 walipoteza maisha katika vurugu hizo za Krismasi. Kanali Anjia Christian Axel ni mkurugenzi mkuu wa operesheni katika Wizara ya Usalama wa Ndani.
Après ce récent événement que vous-même vous êtes au courant avec moi, et sur la demande de la population,
Baada ya matokeo ya hivi majuzi na kufuatia ombi la raia, mkutano wa uratibu ulifanyika MINUSCA.
une réunion technique s'est tenue à ce propos à la MINUSCA.
Pamoja na rais wa kamati ya kukabiliana na majanga MINUSCA na Wizara ya Usalama wa Ndani, tumeweka utaratibu na mwongozo kuhusu kurejea kwa vikosi vya usalama katika wilaya za ndani ya mji wa Bangui.
Et le ministre de l'Intérieur, nous avons mis en place des normes et des règles en ce qui concerne le retour des FSI dans le troisième.
Tangu kurudi kwa vikosi vya MINUSCA, hali ya utulivu imerejea na ujumbe huo unahakikisha uwepo wa kikosi chake cha polisi kwa ajili ya kuondoa hofu miongoni mwa wakazi na uungwaji mkono na jamii. Ali Hassan Kahin ni mratibu wa polisi wa jamii mjini Bangui.
Ce matin, nous avons procédé à la patrouille motorisée et suivie d'une patrouille pédestre, avec des échanges, interréactions avec la population.
Leo asubuhi tulienda kufanya doria kwa gari, baadaye kwa mguu. Polisi walizungumza na jamii ambao walitoa shukrani zao. Mkurugenzi mkuu wa operesheni alielekeza vikosi mashinani, aliweka juhudi zote.
Est-ce que la population a apprécié? Ces unités des forces locales ont été dirigées sous le complément.
Anakuwepo kabla ya kuanza kwa operesheni yoyote kuzungumza na watu.
Et nous aussi, on est là pour rappeler ce que la population attend de nous et pour qu'on soit proche à cette population qui attend souhaiter notre présence, la présence des FSI.
Sisi pia tunaingilia kati kukumbusha wakazi kuhusu uwepo wetu ambao wanauhitaji.
Serikali kwa kushirikiana na MINUSCA na wadau wamejizatiti kupokonya silaha mtu yeyote aliye na silaha katika eneo la Bangui, pia kuchukua na kushikilia maeneo ambayo yanatawaliwa na makundi yaliyojihami ambayo yanawanyanyasa raia katika wilaya hiyo.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bilda Tolda Jimenez, muuguzi anayehusika na wanawake wajawazito katika manispaa ya Onsia nchini Bolivia.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw na hapo utapata makala, picha, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mradi wa kimataifa wa kukabiliana na jangwa ulioanzishwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO umeanza kuleta nuru kwa wakulima nchini Burkina Faso. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Tangu mwaka 2016 FAO na washirika wake wamechukua hatua kuzisaidia nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Burkina Faso ambayo inakabiliwa na hali mbaya kutokana na ukame wa muda mrefu na mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hizo ni kuendesha mradi wa hatua dhidi ya jangwa AAD, mradi ambao unajumuisha bara la Afrika, nchi za Karibea na Pacific kwa ufadhili wa Muungano wa Ulaya. Lengo kubwa la mradi huo ni kuzisaidia nchi hizo kukabiliana na hali ya jangwa inayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kujenga mnepo katika matumizi ya ardhi kwa kupitia mkakati wa Great Green Wall kwa ajili ya ukanda wa Sahara na Sahel. Damas Pod ni mratibu wa kitaifa wa mradi huo Burkina Faso.
Kipaumbele chetu ni kuirejesha ardhi kubwa tuliyonayo katika ubora wake, na ndiyo maana FAO ilianzisha trekta ya Delfino ili kutayarisha ardhi iliyomomonyoka kwa kutumia nyenzo mwafaka. Kurejesha ubora wa ardhi ni mchakato wa mradi. Ulichokifanya ni kuanzisha mchakato huu.
Ili kuchagiza kukua kwa mimea tena katika eneo hilo lililogeuka jangwa, mradi wa AAD unafanya utafiti wa mchango wa viumbe vilivyoko kwenye udongo kwa kufanya majaribio mbalimbali na teknolojia imedhihirisha kwamba bado hawajachelewa kubadili hali ya jangwa na kuwa ardhi nzuri inayoshamiri mimea tena. Watu 12,500 kutoka vijiji 45 kupitia mradi huu sasa wamepata ujuzi kuhusu udhibiti endelevu wa ardhi. Saidosa Wadogo ni mkulima katika kijiji cha Miamanga.
La wẽnd lagsd yĩnga d paama wĩnbilli tɩ b kugã tɩ maan dɩka d namba.
Hatua dhidi ya hali ya jangwa imetuwezesha kukusanya mawe na kujenga kingo zinazohitajika.
Urejeshaji wa hali bora ya ardhi unafufua mfumo wa maisha na kuwaletea kipato wakati kupitia biashara mbalimbali kama ya mbao na ufugaji wa nyuki au utengenezaji wa mafuta na sabuni. Mfano huu wa Burkina Faso, FAO inasema unadhihirisha kwamba dunia inaweza kukabiliana na hali ya jangwa na matunda kuonekana.
Na sasa ni mashinani. Bilda Tolda Jimenez anatupa ujumbe kuhusu kazi yake kama muuguzi wa masuala ya wanawake wajawazito na hali ilivyo anakohudumia wanawake hawa.
Soy enfermera obstetriz, trabajo en
Mimi ni muuguzi wa masuala ya wanawake wajawazito. Ninafanya kazi katika manispaa ya Unsia nikiimarisha mpango wa huduma kwa wanawake na afya ya kijinsia na uzazi. Tuna idadi ya watu 23,000. Si rahisi sana kufikia baadhi ya maeneo. Katika jamii zingine wakati mwingine tunalazimika kutembea. Lazima uingie na ujaribu kuongea na viongozi ili waweze kusaidia kuwatoa wanawake ambao wako hatarini kupoteza maisha. Ninajaribu kusoma na nimeipenda. Ninapenda kuwahudumia wanawake na kusaidia pia. Ninasaidia familia kama inavyonisaidia mimi.
beneficioso para la familia, tanto como para mi persona.
Shukran sana Bi Jimenez kwa ujumbe huo, na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ambapo tutakuwekea taarifa zote hizi kwa kirefu, na pia unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.